Ongeza bando.
Upande wa burudani pia tumejipanga vizuri, lakini kabla hatujapata pumzi ya kupata burudani, hivi ni pumzi au pumziko?
Kama kawaida. Mm. Yes.
Hatuja
Pumziko. Maana pumzi tunayo kiukweli.
nyie Kiswahili hiki mbona raha.
Eh. Eh.
Sasa naomba tuanze kuwachagiza mapema kile ambacho tutakizungumza leo kwenye Ongeza Bando.
Mm.
Jamani, afya ya kinywa.
Ndio.
Tukisema afya ya kinywa kama vile kitu kiko very general. Kuna mahali tuta focus. Yumkini kuna matatizo mengi kwenye afya ya kinywa hatujui, baadaye tutaungana na dokta ambaye atatusaidia vizuri. Lakini sisi tumeamua kufocus kwenye changamoto ya kunuka mdomo. Samahani kama nimetumia lugha kali.
Hapana, ni sawa.
Si ni hivyo hivyo?
Sasa utanduaya niambie utazungumza lugha gani hapo? Eh?
Labda harufu mbaya.
Sasa ina maana chenye harufu mbaya si kinanuka, kinanukia shoga yangu.
Shoga, laza kujiami mapema sasa wanatumia lugha kali, wanatuumiza sisi wenye hiyo changamoto.
Chenye harufu nzuri kinanukia. Hapana. Ah. Tunawaumizaje sasa? Sisi hapa lengo letu ni kukusaidia kama uko na changamoto hiyo, iondoke, na kama hauna basi uepukane nayo isije ikakupata.
Shoga. Yeah. Good.
Yes, ndio lengo letu.
Yes. Kwa hiyo hapo ndipo tutakapo focus zaidi. Kwa hiyo saa muda sio mrefu tutaungana na dokta, atatusaidia, tutapata elimu ujue jinsi ya kutunza kinywa chako, kwa sababu athari ziko nyingi sana.
Mm. Naam. Ni kweli.
Unajua mpaka mtu mwingine anaweza kawa ananyanyapaliwa bila yeye kujua kwa nini anakataliwa, kwa sababu tu ya kinywa, status ya kinywa chake ilivyo.
Oh. Mm. Mm.
Mtu ajisikii comfortable kukusogelea, na hii changamoto anakuepuka.
Anaongea na wewe.
Umeona, anakukwepa.
Mm. Sasa mtu kuona kuliko niumie mbavu, niumie shingo, unajikuta kila unapomhitaji kwa naye kwa ajili ya mazungumzo anakukwepa.
Ndio.
Aache kukupa sababu. Kwa hiyo sasa ujifikirie nayo, ukiona unapewa pewa sababu sana za kukwepa, fanya mkono, chukua mkono weka hapa kwenye mdomo wako hivi.
Ndio. Nusa kidogo.
Alafu puliza. Kwa sababu kama unanuka, kama unanukia utasikia ile hewa inayotoka.
Ndio.
Kwa sababu ile ukiitoa baada ya kuweka hapa mkono wako hapa kwenye kinywa chako, mbele ya kinywa chako, ile hewa lazima itakuja puani.
Ndio. Nitakurudia.
Kinachonuka na kunukia pia unakijua.
Ndio. Yumkini ni tatizo ambalo limekuwa nje ya uwezo wako, utapatiwa matibabu.
Na kabisa.
Lakini kuna wale ambao wanafanya makusudi, yerewi hapigi mswaki vizuri.
Asa huyo sio kusudi, hajui jinsi ya kusafisha. Kuna wale ambao kusudi hawajisafishi kabisa. Huyo sasa ni kusudi, yani yeye hasafishi.
Ndio hao mimi nao wasemea. Yaani hapigi mswaki, anakuja kazini ananuka mdomo, hajapiga mswaki.
Sasa kuna yule hajui jinsi ya kujisafisha vizuri. Kwa hiyo kwa sababu usipojisafisha vizuri harufu nayo itakuwepo. Lakini kuna yule ambaye yeye kwake ndo wale tunaita maji kwao sumu, sabuni kwao bomu, mswaki anaona bunduki, ile dawa ya meno ile anaona super glue akiweka itamnatia kwenye meno.
Mbona bunduki?
Si unanielewa vizuri?
Ndio.
Gundi ile anaona itanata.
Alafu ni aibu, mtoto wa kike unanuka mdomo, mtoto wa kiume handsome, yani mtu akikuangalia hivi anasema yes, nimepata. Subiri akusogelee.
Dada, mimi kuna sehemu nakwambiaje, kuna
Anajuta. Yaani hata kushirikiana na wewe kwenye mapenzi yani ni mtihani mzito, anakuvumilia, unashangaa unaachika.
sehemu nilienda kutembea. Na sio kutembea, niliishi hapo kwa muda sana. Jamani, nyie mimi nakwambiaje, yani kuna watu unajua ugaga ule wa kijani umu kwenye eno.
Ndio.
Mpaka mimi kasema, kwani huyu hawaumii hawa watu hawaumii? Hawana desturi ya kusafisha vinywa vyao. Yaani hiyo sio desturi yao.
Hapo unajua ule ugaga unaanzaga pole pole.
Nakwambiaje, sio desturi yao. Yaani hawana hiyo desturi, na wao wanajionea tu safi, na ule ugaga umekuwa wa kijani, umeenda kutengeneza kama ile rangi ya kutu, na ize tu maisha yanakwenda fresh.
How are you going to kiss that kind of man?
Utajijua mwenyewe.
That kind of lady.
Ndo ukitaka sasa, ukitaka kuwa naye ndo umfundishe.
Mnanogeshaje sasa mahaba jamani?
Mama ndo umfundishe sasa, ndo umfundishe, ndo umfundishe.
How am I going to kiss you? Unanipenda na kuelewa, unanihudumia ndio, bado sijakukubalia. Kikwazo ni hicho, yani nawaza yani nitaingiaje kwenye mapenzi na ni mbishi, mbishi yani.
Mfundishe. Mfundishe. Na ngoja, utamwambia baby mdomo wako unanuka?
Kwanza unaanzia wapi? Yerewi. Yerewi, nimechangaa kichaga mamangu. Yani najaribu kwanza vile nitamwambia.
Oh, wala hata una haja ya kumwambia mdomo unanuka. Unajua hapo kwa mfano unajifanya siku hiyo mnafanya mchezo. Yaani hapa nakupa kwa ujanja kwamba si umeshamwona mtu yuko kwenye hali hiyo. Sasa naambia sikiliza sweetheart. Nataka yani leo tuje tufanye mchezo mmoja jioni. Kama utapata nafasi ya kuja kwangu tufanye mchezo. Hapo sina maana bado hamjaoana.
Ndio.
Pengine ni mnatembeleana. Kwa sasa unamualika. Wewe unanunua zako ule mswaki na ile dawa kusafishia kinywa. Kwa akija pale unamwambia haya, nataka nikuone, hebu wewe unasafishaje kinywa.
Naambia na mimi napenda sana hii game. Hebu nione unavyosafisha kinywa.
Ndio.
Yes, kwa hiyo unamwangalia pale.
Atakuwa kashastukia.
Yes, sasa yeye akishtukia lakini umwambia kikubwa. Kwa hiyo akili kichwani mwake.
Ndio. Atajiongeza, ndio.
Kwa hiyo sasa wewe unamwangalia. Naambia sasa sikiliza, niangalie mimi, alafu twende pamoja. Hii game utaipenda. Naambia haya tunaanza. Kama ni huku meno ya chini kwenye magego, tunaenda tunaanza upande wa kulia, tunakwenda upande wa kushoto, tunakwenda tunasafisha ya mbele na ndani, tunapanda juu, tunaenda upande wa kushoto na kulia, tunakwenda huku ndani.
Ndio. Kwenye kapeti la juu kudarini, kwenye dari.
Tukitoka hapo tunakuja kwenye ulimi hapa ndipo kwenye shosho.
Kapeti sasa.
Tunaenda angalia, unaambia unaona hivyo vitu vinatoka. Umeona hivyo vitu vinatoka?
Ndio.
Sukutua. Unausiaje mdomo wako mwepesi mzito? Anambia baby hii game naipenda. Kesho mwenyewe kwa hiyo kikubwa. Si unanielewa?
Haya jamani, kwa hiyo tutapata elimu. Sawa.
Haya, huyu mwingine anasema hivi, jamani samahani. Hasa hii nyingine, hii hapa hii tatizo lingine. Usijali nalo pia tutaitafutia siku yake, tutamtafuta mtaalam, atakusaidia kuhusiana na miguu inayotoa harufu mbaya. Huyu yuko nje ya mada. Anasema dada, unajua kuna watu meno kama wamepakwa rangi, alafu anafosi kisi mpaka unahisi kufa.
Na meno yanaweza kawa yana rangi lakini kinywa hakitoi harufu.
Yaani sasa yale ugaga ya mama.
Ai, hiyo ugaga hiyo ni changamoto nyingine. Alafu ngoja tumuulize daktari inatokana na nini.
Hivi unajua
Kwa mfano kama swala la rangi ya meno, maji yale ambayo yanakuwa na magadi sana.
asa maji, unajua kuna maji. Kwa mfano kuna maji yana magadi, hata maji yenye chumvi. Kuna maji yana magadi, kuna haya yana chumvi, kuna hayo mengine yana calcium. Yaani yale unakuta ukipiga, unakuta ndio kwa mfano Arusha, mimi napenda wenyewe wa Arusha Moshi huku, wenyewe washajipa nini meno yao ya dhahabu. Sio unanielewa vizuri.
Ndio. Alafu mimi nayapenda, yanapendeza.
Na mtu unakuta yale meno kinywa wala hata kinuki.
Binafsi mimi nayapenda. Ndio akinuki.
Lakini unakuta ni yale maji ndio yamefanya ile hali kuwa vile. Umeona? Lakini kwa mfano kama ukienda, nakumbuka mimi kuna wakati fulani, wakati naishi Unguja, kuna sehemu moja inaitwa Kisima Majongoo. Dada pale maji ni ya calcium, sio chumvi dada, calcium.
Yanabadilisha pia rangi ya meno.
Tena wewe mwezi hauishi. Kwa hiyo mama tena yanaanza, sijui kwa nini yanaanza na mawili hapa.
Yanakuwa ya njano. Ya mbele.
Shoga nikachukua mkaa. Nilipoona tu kile kinachokuja nikawa nasugua. Kila nikimaliza kupiga mswaki nasugua na mkaa. Kwa hiyo ndio ile rangi haikukaa.
Yeah.
Au watafuna karafuu.
Lakini oh, inasaidia pia kukata.
Inasaidia kufanya ile rangi sky kwenye meno.
Good, sawa.
Kwa sababu yani ile inaharibu kidogo kidogo yanang'ang'ania pale.
Ila kuna wengine wanazaliwa na meno meupe, wengine wanazaliwa na meno ya njano, ya nini pia sijui inasababishwa na nini.
Hiyo atatusaidia dokta.
Hiyo sehemu niangalie meno yako. Wewe meno yako ni meupe, mimi ni meupe.
Hata meno yako ni meupe.
Yeah. Good.
Wengine pia sema inakuwaga hata pia hata nani chai ya rangi nayo pia inananili kama usiposugua meno vizuri.
Inabadilisha rangi ya meno. Yusta wewe toka nimezaliwa na kunywa chai ya rangi. Aka hiyo huo ubabai mimi sitaki.
Unakunywa chai ya rangi wewe? Wewe unakunywa chai ya rangi wewe? Dada acha uongo dada.
Lakini nimekunywa sana.
Dada unakunywa chai ya rangi.
Mbona meno hayajabadilika, right?
Si uko unajisafisha, nimesema usipopiga vizuri.
Kweli? Chai ya majani ya chai?
Nahisi kama ina nahisi.
Kwa kweli unahisi. Haya, tusome message mbili za mwisho afu tu.
Haya, huyu hapa anaitwa John, anaishi Tundwi Songani, anasema kila siku napiga mswaki lakini harufu haiishi. Haya, huyu mwingine anasema kwa majina anaitwa Mubarak kutoka Mbezi Temboni.
Okay, wa pili huyo.
Kama nitakuwa napiga mswaki alafu mdomo bado unatoa harufu, tatizo litakuwa ni nini? Au kuna namna ya kupiga mswaki?
Good.
Swali ni hilo hilo.
Haya, asante. Swali ni hilo hilo ambalo limeulizwa karibu na watu wanne. Basi tuishie hapo kwenye comments, tutarudi.
Hizi nyingine tutazisoma tena. Yes.
Tutazisoma sana meseji zenu jamani. Nini lakini mbona hivi?
Joro huyo, Joro huyo.
Joromi yamekuwa haya.
Huyo ni Joro, Joro, Joro.
Takudhalilishana jamani, wakati tuko na dokta kwenye laini. Vibaya hivyo mitambo.
Na huku watu wanaendelea kumiminika kutuma maswali yao, sio mchezo.
Simtihani. Wanatuma maswali kwenye nambari yetu ile ya simu ya message.
Yes.
Sawa. Basi msikilizaji, kama tulivyokuahidi kwamba itakapofika majira haya tutaongea na Dr. Wambura Silas. Yeye amebobea kwenye magonjwa sugu ya kinywa.
Daktari wa meno na kinywa.
Daktari wa meno na kinywa. Kubwa zaidi tunalolizungumza changamoto ya kunuka mdomo, na daktari atatusaidia pia jinsi ya kuswaki kinywa vizuri. Tulifundishwa na mama zetu na baba zetu, lakini bado changamoto ni kubwa, kama baadhi ya wasikilizaji mlivyouliza swali kwamba napiga mswaki kila siku, unatumia dawa ya meno vizuri, lakini bado kinywa changu kinatoa harufu, shida ni nini? Dokta, karibu sana kwenye Mamamia ya EastAfricaRadio.
Asante sana mtangazaji, mimi naitwa Dr. Silas Wambura, ni daktari wa kinywa na meno, nafanya kazi katika sekretarieti ya mkoa wa Mwanza.
Ndio.
Kama walivyosema, Changamoto ya tatizo la kutoa harufu kinywani inaweza ikawa inasababishwa na sababu kama kuu mbili au tatu. Ya kwanza kabisa ni hiyo uliyoisema ya kutosafisha kinywa vizuri, kwa maana kutokupiga mswaki inavyotakiwa. Lakini ya pili inaweza ikatokana na kuwa umetoboka jino mdomoni. Ukiwa unatoboka jino mdomoni inaweza ikasababisha harufu mbaya kutoka mdomoni, kwa sababu kutakuwa na baadhi ya mabaki ya vyakula yanakuwa yanaingia kwenye eneo lile ambalo limetoboka jino, yanaoza. Sasa kishaoza yanatoa harufu mbaya mdomoni. Lakini sababu nyingine inaweza ikawa ni kwa sababu ya mtu mwingine anatokana na harufu inayotoka kwenye mfumo wa chakula, kwa maana tumboni. Kuna wengine namna mmeng'enyo wa chakula kwa mmeng'enyo vizuri, kwa hiyo inaweza kusababisha kutoka harufu kutoka kwenye mfumo wa chakula, maana kwamba kutoka tumboni unaweza kusema kirahisi. Kwa hiyo ili uepukane na matatizo haya, kwanza kabisa ni kuhakikisha unasafisha kinywa chako vizuri. Tunashauri wataalamu, unaweka mswaki wako uwe angalau unatumia mswaki usizidi miezi mitatu. Mswaki wako mzuri, usiwe mgumu sana, usiwe laini sana, wastani. Kwa hiyo unaweka dawa ya kutosha unapopiga mswaki, lakini vile vile hakikisha kwamba unapoanza kupiga mswaki angalau usisukutue. Angalau unaweza ukapiga kuanzia dakika 5 mpaka dakika 10 dawa ikiwa mdomoni bila kusukutua. Kwa shauri baada ya hapo ndio unaweza ukatema na kusukutua mara moja, ili dawa ile ibaki iweze kusaidia kuimarisha kinywa chako, kuimarisha meno kinywani. Kwa hiyo, lakini ningekuwa ni kwenye TV ningeweza kuonyesha namna ya upigaji mswaki, lakini kwa sababu hawanioni, nashauri kama watapata fursa waweze kutembelea kwenye kliniki au kwenye hospitali ambayo ina wataalamu wa kinywa na meno, wanaweza kuelekeza namna ya kupiga mswaki vizuri na ipasavyo. Lakini kwa haraka haraka hivyo ndio wanavyoshauri. Lakini tunashauri angalau apige mswaki mara 2 kwa siku, akiweza mara 3, lakini akiweza mara 2, angalau mara 2, angalau aweze asubuhi anayeamka. Lakini ya muhimu sana ni ile baada ya chakula cha jioni kabla ya kulala. Ni muhimu sana akaswaki kabla ya kulala. Lakini nyingine ni kuhakikisha kwamba meno yake kama yametoboka, yani wawe na tabia ya kuhudhuria kliniki, kwenda kuwaona wataalamu wa kinywa na meno, kuangalia kwa ajili ya kufanya check up. Kama atakuta ametoboka jino, basi wanaliziba mapema ili lisiweze kuwa ni sehemu ya kutunza mabaki ya chakula na kulifanya akawa anatoa harufu kinywani. Lakini la tatu ambalo ninashauri wanapopata tatizo kama hilo, wakisikia na tatizo la harufu ya kinywa na meno, ni vizuri wakahudhuria kwenye vituo vyetu vya kutoa huduma za afya ya kinywa na meno, ili wakaangaliwa na wakachunguzwa na wataalamu, ili wakajua chanzo ni nini. Wakishajua chanzo ni nini, basi inakuwa ni rahisi kulitibu tatizo lenyewe.
Dr. Silas, wakati Yusta
Naomba sasa nirudishe kwako, kama kuna lingine nitaendelea kujibu.
Aha, sawa. Wakati Yusta atakuwa anaendelea kupekua pekua kwenye simu yetu ya message hapa studio, kuna sababu tatu zinazoweza sababisha kinywa cha mtu kutoa harufu. Umesema kupiga mswaki vizuri ama kwa usahihi, lakini kutoboka jino na swala la mfumo mzima wa chakula kama haumeng'enyiki vizuri kule ndani ya tumbo la muhusika. Hapa sasa nitaka utusaidie kidogo kwa ndani, yani kitu gani kinaweza kikasaidia kikafanya ama kikasababisha chakula kisimeng'enywe vizuri kwenye tumbo la mtu, ama ndio nitakuwa nakurudisha kwenye masuala ya lishe ambako wewe huko haujabobea zaidi.
Ya kwa huko sasa wataalamu wanaweza wakasaidia wengine ambao wamebobea kwenye maeneo hayo, lakini sasa sisi kama akija tatizo hilo, mara nyingi sasa tunamrifaa kwenda kwa wataalamu wale ili aweze kutibiwa hilo tatizo vizuri, kwa sababu ataenda kufanyiwa uchunguzi, vipimo kama vya endoscope, wakaangalia, wakajua. Wakati mwingine wakuta kuna vimelea vya bakteria ambao labda wakati mwingine wanakuwa wameathiri mfumo wa chakula. Kwa hiyo wakishatibiwa tu, hiyo tatizo linakoma mara moja. Kwa sisi tukishajiridhisha kwamba hii harufu haitokani na kinywa, inatoka kwenye mfumo wa chakula, sasa tunawapelekea wataalamu wengine wa mifumo wa chakula ambao wanaweza kuendelea na matibabu naye.
Haya, Dr. Wambura, kuna swali lingine kutoka kwa Ratina, yeye anatokea Kinondoni, Dar es Salaam. Anasema mtu ana kawaida ya kupiga mswaki na hatoi harufu mbaya, lakini kwa kipindi fulani kuna uchafu wa njano unatoka kwenye koromeo, unakuwa unatoa harufu mbaya sana. Shida inakuwa ni nini?
Kwenye koromeo?
Ndio.
Sikumuelewa vizuri, kwenye koromeo au kwenye meno?
Kwenye koromeo amesema.
Nakumbuka hii kesi pia, yani unakuwa Kitu fulani unasikia kama kimekukaa hapa, afu kikitoa hivi kinakuwa kama labda ni cha njano hivi, lakini kinanuka.
Kooni. Cha njano, lakini kinanuka.
Ile inasababishwa na nini? Kweli nimeikumbuka hata hiyo mimi kuna wakati fulani nakumbuka nikiwa mtoto ilikuwa natoa sana hivyo vitu.
Ndio nimesema sasa inawezekana huyu kama ni cha njano, na maana anaweza kukuta labda aidha alikuwa anasafisha huku kwenye kinywa ni sawa, lakini sasa anaweza kuwa na tatizo kwenye issue ya tonsil huku au kwenye kidakatonge ambacho kama kikiwa kimeathirika na vimelea vya bakteria kinaweza kusababisha vitu kama usaha kutoka. Kwa hiyo sasa wakati mwingine unaweza ukawa unatoa kumbe ule ni usaha unatoka, au kama umesha ile kidakatonge tayari kimeathiriwa na vimelea vya bakteria, vinaweza kikawa kinatoa harufu kwa sababu ni kama wale bakteria wamekishambulia, ni kama eneo lile kama limeoza kwa aina fulani. Kwa hiyo inaweza ikawa inatoa harufu. Kwa hiyo ni vizuri mtu unapopata tatizo kama hilo, ni vizuri ukienda kwa mtaalamu wa kinywa na meno akafanyia uchunguzi kujiridhisha kwamba tatizo ni nini ili aweze kulitibu.
Na lile swala la ugaga kwenye meno ile inakuwaga ni nini dokta? Na yenyewe pia uga inasababisha kinywa kinanuka kweli yani?
Nakushukuru sana mtangazaji. Ugaga tunaita kwa kitaalamu teeth sensitivity. Hilo linatokana na vitu viwili hasa. Kwanza, kitu cha kwanza ni namna unavyopiga mswaki. Ukiwa unapiga mswaki kwa kutumia nguvu sana, unakuwa kama unafanya erosion kwenye jino, yaani unalimeng'enyua ile nyama ya juu ya jino ambayo ndio imefunika jino, kwa sababu jino lina mifumo, mishipa ya fahamu ambayo inaleta fahamu kwenye jino. Sasa ukiwa umemeng'enyua sana ile koti ya juu, inasababisha ile mishipa ya fahamu kuwa wazi. Sasa inapokuwa wazi, unapokunywa maji ya baridi, unapokula vitu vya wenye ukakasi kama limao au soda, vinakufanya usikie huo unaosema ugaga. Kwa hiyo tunashauri ni namna nzuri, namna ya kupiga mswaki. Ndio maana tunasema angalau mtu atumie mswaki isizidi miezi mitatu. Kwa kishazidi miezi mitatu, ile minani yake brush inakuwa imejikunja, kwa hiyo haisafishi vizuri kwa ufanisi kinywa. Na usitumie nguvu kubwa sana. Kuna mwingine anatumia nguvu kubwa sana ambayo inaweza kuathiri hiyo. Lakini wakati mwingine inasababishwa na aina ya vyakula ambavyo tunakula. Kila vyakula vyenye asidi ya tindikali au asidi kwa muda mrefu, nayo inaweza ikasababisha ugaga kwenye mdomo.
Hii ndio ile Yusto ulisema labda na majani ya chai. Kweli hisia zako zilikuwa ni kweli.
Haya.
Tumalizie na swali la mwisho dokta, kutoka kwa msikilizaji.
Haya. Kuna huyu mwingine anasema hii harufu inatoka kwenye meno au kwenye kinywa, lakini pia anasema yeye anapiga sana mswaki ila meno yake bado ni ya njano.
Ya, ndio maana nasema anaweza akawa anapiga mswaki sana, lakini anapopiga hapigi mswaki kwa ufanisi. Kwa hiyo ni vizuri akishaona hivyo, ni vizuri aende sasa kwa mtaalamu wa kinywa na meno. Kwa hiyo hali ataisafisha, lakini baada ya hapo atamuelekeza sasa namna nzuri ya ufanisi ya kupiga mswaki. Ndio maana nasema ningekuwa niko kwenye TV ingekuwa ni rahisi sana television kuonyesha, lakini kwa sababu sasa niko kwenye redio ni ngumu kueleza kwa vitendo. Kwa maana wakipata fursa waweze kuwaona hawa wataalamu wa kinywa na meno, wanaweza kuelekeza namna nzuri ya kifanisi kupiga vizuri kinywa. Lakini hiyo swali la pili, la kwanza ulilosema harufu inatoka wapi? Ni kama nilivyosema, harufu inatoka kinywani, na kinywa ndio chenye meno na ulimi na vitu vingine. Sasa hiyo nimesema inaweza kusababisha kutokana na kama upigi mswaki vizuri kama ipasavyo, inaweza kusababisha fizi zikaathirika. Zikiathirika, ina maana kinachofanyika pale ni ile vimelea vya bakteria vinakuwa vimeila ile fizi, na vinavyoila la fizi, ina maana inasababisha mabaki ya chakula kuendelea kubaki mdomoni. Yale mabaki ya chakula ndio yanayooza na kutoa harufu. Na kama nilivyosema, au jino likitoboka, chakula kikiingia kwenye lile tundu kikakaa kwa muda mrefu kinaoza, na maana wale vimelea bakteria wanakiozesha, na kikishaoza automatically kinaanza kutoa harufu. Kwa hiyo hata ukiwa umelala usiku au unaongea na mtu pembeni, anasikia ile harufu inatoka ndo kwenye kinywa chako.
Sawa sawa. Dokta, ile tabia ya kusafisha meno ni salama?
Rita, ngoja.
Unaenda kwenye kituo cha afya wanakusugua meno, wanakutoa, yani kama wanatumia mashine fulani hivi sijui ni nini, yani unatolewa ule ugaga na nini hivi.
Uchafu.
Ile ni salama sana kwa meno, hayawezi kung'oka huko mbele ya safari?
Yaani ninachokisema ni sahihi, ni kweli kwamba unapokuwa yale ni matibabu tunasema, kwa sababu usipopiga mswaki vizuri, yale mabaki ya chakula na vyakula vingine vinakuwa vinashikilia kwenye meno. Ndio kama dada huyo msikilizaji mwingine amesema, meno yanaanza kuwa kama ya njano, na wakati mwingine hata ukichukua kitu kabandua inatoka, inaweza kuwa kama ni simenti kabisa, ni ngumu kama jino.
Yeah.
Ni mauchafu ambayo yameshashika kwenye jino kwa muda mrefu.
Sasa hayo huwezi kuyatoa kwa kupiga mswaki. Ndio maana tunasema uende sasa kwa mtaalamu. Tunazo mashine ambazo tunasema tunavyo vifaa vya kutolea hayo sasa kwenye meno, na mashine zipo ambayo anaweza akaitoa na yakatoka vizuri na meno yako akayasafisha yakawa masafi, na sasa akakuelekeza sasa namna nzuri ya kupiga mswaki ili tatizo lisijirudie.
Haya dokta, tumalizie na huyu anasema yeye jua likiwa kali sana anasikia kama damu inanuka kwenye mdomo wake.
Oh.
Anaitwa Jackson kutoka Kisima cha Mungu.
Hiyo sasa hiyo ni nani, labda ni psychological tu. Jua halisababishi damu yoyote kunuka kwenye mdomo, kwenye kinywa cha binadamu. Inawezekana ni tu psychological tu, tayari yeye imeshamwathiri, anahisi kwamba ananuka harufu ya damu. Nachojua labda kama ni harufu ya mabaki ya chakula, harufu ya nani, lakini sio damu. Damu mara nyingi iko kwenye mishipa ya damu, sio rahisi kunuka. Na wala haisababishwi jua. Ukiwa wakati wa jua damu inachokifanya mishipa ya damu ili kuweza kutoa nani ya kupumua na kuhakikisha kwamba inapunguza upotevu wa joto mwilini, huwa tunaita aina ya mishipa ya vein huwa inatanuka. Kwa hiyo lakini sio kwamba ikitanuka inaweza kusababisha harufu ya damu ikasikika, kwa sababu iko ndani ya vein na zile vein ziko ndani ya nani ya tishu. Kwa hiyo ni ngumu kusikia harufu ya mpaka pale utakapokuwa umeumia au nani imeanza kutoka damu na unaweza ukaisikia harufu yake.
Hivi kuna tatizo la meno alafu kuna tatizo la fizi. Nafikiri ni vitu viwili tofauti eh?
Yes, huyo inawezekana kama ulivyosema mtangazaji, inawezekana kweli ana shida ya fizi. Sababu fizi zikiwa zimeathirika, ukigusa kidogo tu zinatoa damu. Wakati mwingine hata unatafuna, wakati mwingine tu ukigusa kidogo wakati ukipiga mswaki zinatoa damu. Sasa zinakuwa zimeathirika tayari. Zimekuwa mara nyingi hata ukiziangalia zinakuwa zimekuwa nyekundu nyekundu. Kwa hiyo inawezekana yeye ana tatizo la fizi. Sasa ile damu ikiwa inatoka, yeye anafikiri kwamba ni kwa sababu ya jua. Lakini kumbe sio jua, ni kwa sababu tu ile wakati wa jua ile unakuta damu zinatoka kwenye fizi na anazisikia hizo harufu na anahisi kwamba ni jua ndio linasababisha.
Sasa itabidi tukutafute wakati mwingine kwa sababu ya fizi tu, changamoto za fizi.
Sawa, haina shida mtangazaji.
Tunakushukuru sana Dr. Silas Wambura, uendelee kula misamaki huko Mwanza.
Karibu sana, ukaribisha na wewe siku nyingine uje tukupatie sato wa kutoka kanda ya ziwa au kwenye ziwa Victoria.
Sasa hiyo dokta si unatuma tu.
Haina shida, haina shida, mawasiliano.
Asante sana Dr. Wambura, asubuhi njema, kazi njema. Eti Yusta. Hiyo si anatuma tu.
Ni kweli kabisa mwenzangu.
Hata kwa ndege anatuma.
Kabisa. Kitu ambacho nimegundua kwenye maswali mengi ambayo msikilizaji anaitusikiliza, wengi ni jinsi sahihi ya kusafisha kinywa.
Ndio.
Kwa sababu mtu anakuambia mimi napiga mswaki lakini bado kinywa kinatoa harufu. Kwa hiyo dokta mwanzo alivyoanza ameeleza vizuri tu. Kwanza tukuulize, mswaki unaotumia umekaa nao takriban muda gani?
Hatua za kupiga mswaki. Mwenzangu, mwenzangu.
Kuna mtu ana mswaki miaka 3, miaka 4. Mswaki mpaka
Shoga. Oye, chambua kama karanga mama, chambua kama karanga mswaki huo.
na jamani, mswaki huu na unapiga mara ngapi?
Ai!
Unasafisha kinywa chako mara ngapi? Na amezungumza hapa muhimu ile unapomaliza jioni, ile usiku, ile mlo wako wa mwisho kabisa, usilale na kile chakula mdomoni, usafishe kile, ndio kinaenda kusababisha meno kuoza nini, umeona?
Ndio kinasababisha uozo.
Kwa hiyo ukijisafisha ile hata usiku ukimpumulia mwenzio kama kalala pembeni, anazidi kukusogelea.
Ndio. Aka. Sasa je.
Sasa wewe mwenzako akukwepa kitandani.
Ajipangoja nikaangalie movie. Kumbe anakukimbia kisailenza.
Kumbe anakwepa hatari.
Baada ya kumalizana na dokta tukasema jamani, hili tatizo kama itakuwa kweli ni nje ya uwezo wako, sema kama dokta alivyofanya, tembelea kituo cha afya ama hospitali, wataalamu wakueleze shida ni nini.
Yes. Waone wale mabingwa.
Ila wengi wetu jamani, wengine hawaswaki kabisa, yani hawapigi mswaki.
Yes. Hatupigi yaani hatusafishi kinywa vile inavyotakiwa. Unategemea nini?
Na zamani tulikuwa tunaelekezwa kupiga mswaki kwa ile nini miti ya nani nini miswaki ya miti ile. Huna dawa huna nini, una jugu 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 jugu, unasukutua kidogo umemaliza. Bila dawa ya meno kinywa hakiwezi kutakata inavyotakiwa.
Alafu hivi ile miti sijawahi kuitumia ile miti. Hivi na kwenye ulimi pia unapitisha.
Ile kwenye ulimi pale unasuguaje?
Mti hata usuguliki na ndio maana wananuka.
Ndio, yani maana sijawahi.
Kwa hiyo kuna zile tamaduni zile, kuna zile mila. Yaani usipotoka ukajichanganya, unatusikiliza hivi uko Singida ndani, uko ndani wapi wapi. Mwenzangu toka tembelea hata Singida mjini uone watu vile wanaishi.
Hampigagi. Ndio.
Sisi tuko bara na visiwani. Jamani, huku sisi ni bara, kuna visiwani.
Ndio.
Zanzibar huko jamani, swakini. Watu wapigi mswaki. Na hii bara pia wapo watu hawapigi mswaki. Tunaongelea bara na visiwani.
Jamani, mswakini.
Jamani, ogeni, pigeni miswaki.
Mswaki. Kwa mfano hapo dokta kati amezungumza sana vitu ambavyo vinaweza vikasababisha yani mtu kunuka.
Sasa wewe upigi mswaki hiyo vipi jamani?
Yani unapiga mswaki lakini bado kinywa chako kinatoa harufu. Unapopiga mswaki ile dawa ya meno unatakiwa kabla hujasukutua ukae nayo mdomoni dakika 5 dakika 10.
Mpaka 10.
Haya ndugu yetu, unasafisha kinywa chako dakika ngapi?
Shoga.
Unapiga mswaki dakika ngapi? Kwa tu mkweli kwa nafsi yako. Kama wewe hutaki kutuambia sisi, lakini jisemee mwenyewe. Mama mtu pwa. Dakika moja mama kamaliza.
Ila dakika 10 nako shoga yangu sifikagi. Ila sinuki mdomo.
Pambana ufike hata dakika 7.
Nafikiri kwenye 5 waga nafika. Yeah, lakini wengine wanakuwagana.
Cha msingi ni kuzingatia miswaki jamani, watu mimi nishafika nishakuta ile miswaki ndio inachambua kama karanga vilivyosema. Mswaki mwaka mzima. Mswaki miezi 6.
Tunui.
Hata kama hujachakaa miezi hiyo mitatu tukatupe.
Inatosha, tupa, nunua mswaki mwingine.
Hii katupe, umekaa nao miezi 3 katupe ndugu yetu.
Na tuwafundishe na watoto kupiga mswaki jamani. Kitoto vinanuka midomo mtoto jamani.
Mama vinanuka midomo hatari. Ha! Hey. Meno mama yana ugaga, mama meno yana utango tango. Hi.
Ukiulizwa mtoto, hata kama mtoto hataki kunuka mdomo.
Mtoto vipi? Na mtoto anakula.
Yaani mtoto anamwambia njoo nikutume, anakuletea ule ulichokutuma, anakusogelea hivi, shikamoo anti, mama.
Mama akifanya yale meno yake ile shoga, meno yale ya mtoto nyinyi yana ukungu hatari.
Hapana kwa kweli.
Nyinyi Mungu hata apendezwi na hicho tunachokifanya wazazi. Jamani, jamani. Jamani, jamani. Mtoto mfundishe ili asubuhi akiamka kabla hajala chochote asafishe kinywa chake.
Lazima aswaki, ndio.
Mimi namshukuru Mungu uso wangu shoga yangu.
Anapiga mswaki.
Ehe, tena unajua pia watoto kuna zile dawa maalum zile za watoto. Shoga yangu kwanza zile shoga atailamba mama atakula zake zile dawa.
Nyingine anameza.
Shoga triple hata 5 ya 6 mama ndo mwanze kupigisha miswaki shoga. Maana zile dawa za watoto si unajua hazina ile ukali.
Ndio zinakuwa tamu kweli yani.
Na ndio maana wakawawekea vile kwa sababu unajua watoto wana tabia ya kula dawa zile kumeza. Kwa hiyo ndio maana naona hata wataalam wakaweka lile jambo la watoto. Sasa shoga yangu kwa mama imeisha.
Ndio.
Anataka umwekee tena. Shoga unamwekea. Mama ile atalamba hata mara 6. Alafu ya 7 sasa ndio hapo utaona
Kwa hiyo anatumia kama dakika ngapi hivi? Dakika 10 zinaweza zikafika.
dada zaidi ya dakika 10 kwa staili hiyo.
Afadhali.
Kwa staili hiyo ya kula hizo dawa.
Hasa.
Shoga zaidi ya dakika 10.